Amemwahidi nitakupa uzao, na wenda kupitia Isaka ndio anatumaini atapata uzao mkubwa, lakini Mungu anamwambia ninamtaka huyo, na yeye haoni shida kutoa. Kwa nini haoni shida kutoa? Kwa sababu ya mstari huu unaofuata wa 18, anasema naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko. Kwa mfano, yeye alichojua ni kwamba mimi sikuwa nacho, yeye ndiye amenipa, na kwa kuwa yeye ndiye aliyenipa, hata nikirudisha kwake aweza kunipa tena. Sisi ni sawa na watoto ambao umemnunulia andazi, umempa andazi, unamuomba anakataa, au anafinya lile andazi kadogo ndio anakupa, kana kwamba wewe huwezi kumpa kingine tena. Sisi ndivyo tulivyo, hatutaki kutoa gharama ya vitu ambavyo vinaweza kutufanya tufike kwenye picha tunayoitazamia. Tulisoma, una picha gani? Una mtazamo gani? Una ramani gani na wokovu ulionao? Sasa unakuta ramani unayo, picha unayo, kama Ibrahimu anayo picha, anayo ramani ya kwamba kwa mimi ulimwengu utajazwa. Ramani anayo, lakini kwa ramani hiyo yuko tayari kulipa gharama yoyote ili mradi aifikie picha na ramani aliyonayo. Sisi unakuwa na ramani, ila ramani hiyo kuigharamia huwezi. Yaani unakuta unaliplani lijengo likubwa, linyumba likubwa, ili linyumba nitalijenga, ila hupigi hesabu kwamba utahitaji tripu ngapi za mawe, utahitaji tripu ngapi za mchanga, utahitaji tofali kiasi gani ili huu msingi uweze kujenga. Hii ramani ulionayo, picha ulionayo ya nyumba unayotaka kuijenga uweze kuijenga. Sisi tunapenda urahisi. Yaani ukiambiwa ni tofali 2000 unasema kwa nini zisiwe kama 1000, 1200? Ukiambiwa tripu 10 za mawe unasema hatuwezi kufanya tripu 4. Lakini iko ramani ya tripu 4. Wewe hutaki ya tripu, unataka ile kubwa ile. Sasa hiyo kubwa ina gharama. Uwe tayari kulipa gharama sawa na kitu unachokitaka kwa Mungu. Nisema Mungu anatupenda sisi wote, lakini huhudumia kila mtu sawa na gharama anayotoa. Huwezi kuwa unasinzia ibadani akakuhudumia sawa na asiyesinzia ibadani. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani mwingine akawa anatumia nguvu kuomba, wewe mwingine ukaomba kinyonge akawahudumia sawa. Hapana. Hapana. Kutakuwa na tofauti. Kwa hiyo Mungu humhudumia kila mtu sawa na gharama alizotoa. Mimi nitahudumiwa sawa na gharama nilizotoa. Wewe utahudumiwa sawa na gharama ulizotoa. Ile nyingine ambayo tunasema tunafika mbele na hapa, unafika mahali unaanza kumwonea wivu mtu kwa hatua anazozipiga kwenye imani. Shida haiko kwake. Shida inakuwa kwangu mimi, ni gharama kiasi gani nilizotoa. Umelipia nini? Ya gharama alizotoa ndizo zimemfikisha hapo. Kwa hiyo na mimi ni lazima nilipe gharama zaidi ili niweze kufika pale. Lazima nitoe zaidi. Kipimo kisiwe ni mapenzi yangu kwamba mimi napenda nguo ya aina fulani. Kuipenda hiyo nguo, upende na gharama utakazotakiwa kuzitoa. Zipende na usipende tu kitu chenyewe, na gharama zitakazotakiwa kutolewa pale zifanyie kazi. Kwa yaani ukiingia ni kazini, ni kwa jitihada ya kwamba mimi nimekusudia kukinunua hiki na nitakuwa na uwezo wa kukilipia gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mara nyingi kilicho ghali hata utunzaji wake hauwi rahisi, unakuwa ghali. Kutaka vilivyo ghali, kutaka vitu vya thamani, hata utunzaji wake utakuwa vivyo hivyo ghali na wa thamani. Niwahi kutoa mfano hapa kwamba sisi hizi nguo tulizonazo hizi, tukifika kwenye utunzaji, kuna nguo unaitupa popote, lakini kuna nguo sawa na gharama ulionunua unaitunza vizuri sana, unaihifadhi kwa namna ambayo yaani unahakikisha asije ni panya akaipitia, isije ni ikapitiwa na vumbi, yaani unahifadhi vizuri sawa sawa na gharama hiyo. Lakini kuna nguo nyingine unakuta unaiacha acha. Kwa mfano mimi mwenyewe, mimi binafsi, yaani nguo ambazo najikuta utunzaji wake ni lazima nihakikishe nazitunza ni majoho. Majoho yanayovaliwa Jumapili, yani hasa Jumapili, unahakikisha unalitunza vizuri. Kwa nini? Sawa na gharama ya hiyo nguo, sio tu gharama ya kuinunua, lakini thamani yake pia inafanya itunzwe vizuri. Kila kitu kinatunzwa sawa na thamani yake. Kuhudumiwa kwako kunategemea gharama utakazokuwa umezitoa. Watu watakutazama sawa na gharama ulizozitoa. Umetoa gharama kiasi gani? Kuna gharama kiasi gani? Ndio ile pastor anatuambia kwamba wakati mwingine tukisimama kuhubiri watu wanatusikiliza sawa na tuliofanya. Yaani kwamba kuna mtu ana shauku ya kukusikiliza kwa sababu kuna kitu ulifanya kwake. Kuna mahali ulimgusa. Kwa hiyo kama umewagusa ni wengi, basi hao wengi wote wanatulia, wanataka kusikiliza. Wema umefanya kwa watu wengi, basi hao wengi wote wanataka kusikiliza. Lakini sisi tuna uchache wa wema, na ndio maana hata thamani yetu iko chini. Unahudumiwa sawa na gharama ulizotoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapotaka kuhudumiwa vitu vizuri, kupata vitu vizuri, lazima tuwe tayari kuvipoteza vingine ambavyo vinasemwa vizuri ili tupate vizuri zaidi. Kitu cha thamani kubwa na hata gharama yake ni kubwa, lakini tunatoa hiyo gharama kubwa kwa sababu chenyewe kina thamani kuliko pesa tunayotoa. Yaani ngoja labda niseme hivi, wewe ulipoenda kununua shati la shilingi 10,000, 10,000 ulikuwa unaitunza vizuri, hutaki hata ipotee, si ndio? Unaitunza vizuri ile 10,000, lakini unapoenda kulinunua shati unaitoa ile 10,000, maana yake shati lina thamani kuliko 10,000. Ndio maana umeitoa 10,000 wewe upate shati. Amen. Sasa sisi tunapotaka vitu kwa Mungu au tunapotafuta nafasi fulani kwa naye, lazima tutoe gharama, tuzilipie gharama. Na hizo gharama zenyewe tunapozitoa ni ndogo kuliko tunachoenda kukipata. Ila sisi tunaving'ang'ania vidogo, tunakosa vikubwa. Tuna ramani kubwa, tuna picha pana ya imani, lakini hii picha pana ya imani tunashindwa kuiendea kwa sababu vitu tunavyotakiwa kuvitoa hatutaki, kwa sababu tunaona vina thamani. Lakini tusione kwamba thamani ya ile ramani ni kubwa kuliko vitu tunavyoving'ang'ania. Tulisoma kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu kwamba Mungu hana shida na wasio na kazi. Mungu hana shida na watu ambao hawako busy. Anataka watu ambao wako busy, watu ambao wana kazi ili awape kazi, ili hawa watu wao ndio wapambane kwamba katika haya mimi nitafanya hivi, ninachagua kufanya lipi, la Mungu la kwangu. Atajikuta yeye mwenyewe anapigana, anafanya ya kwake kidogo, anafanya ya Mungu. Mungu ndio anawataka, lakini sio watu ambao hawana kazi, wapo tu kwamba sisi tumejitoa kufanya kazi, wao hana shida nao Mungu. Waliojitoa kufanya kazi ya Mungu za kwao hawana, hawana shida nao. Na ndio maana hata watu ambao aliowaita, hakuenda kuwaita watu wasio na kazi. Yesu anapotafuta wanafunzi hakutafuta watu wasio na kazi. Alienda na mkuta Mathayo yuko anarudisha change pa.
Anakusanya pesa za ushuru, akamwambia nifuate. Maana wewe piga hesabu kwamba kati ya kunifuata mimi na kubaki na hizo change, kipi cha thamani? Yeye kwa hesabu zake akaona hiki ni cha thamani, nitakufuata wewe. Aliviacha vingi. Maana kwenye ufahamu wake aliipima ramani, akajua ramani iliyoko mbele ina thamani kubwa kuliko hii nilionayo ya hizi change. Aliwakuta akina Petro wanavua, anawaambia nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Aache kazi, hana shida na watu wasio na kazi. Yeye anawatafuta watu wenye kazi ili awape kazi,
Naam.
sio watu ambao wana kazi. Sisi vitu vinakuwa vina thamani, hatutaki kuviacha, hatutaki kushika vyote, alafu Mungu apate utukufu. Na ndio nilisema hivi kwamba, na tunaposema kwamba Mungu anataka watu wenye kazi walio busy, hao ndio anawataka wawape kazi. Na tukasoma kwamba Paulo anasema nimeviacha vitu vyote, nimevihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Sasa inasema pamoja na kuwa Mungu anawataka wenye kazi walio busy, hana maana wewe uache kazi. Kazi yako fanya, zalisha, lakini na ya kwake anataka ifanyike.
Naam.
Kwa utajua wewe unafanyaje, kwamba kipi kitaanza, kipi kitafuata. Kanuni ya jeshi, kwa mfano, mkubwa akikutuma akikwambia kaninunulie vocha, unapokwenda kununua vocha ukakutana na mwingine naye akakwambia rudi kaniletee viatu viko kule ndani, haukatai, zote unachukua. Sasa wewe hapo ndio akili zitakwambia utafanyaje ili wote uwatimizie.
Naam.
Utafanyaje? Pale ndio wanapozijenga akili. Ndio unakuta mtu anapiga mahesabu pale, kati ya hawa wawili mkali nani ambaye ataniathiri kwa ni yupi? Nianze na huyo mkali kwanza, alafu mwingine afuate.
Kweli. Naam.
Ama mkubwa ni yupi? Nianze na aliye mkubwa, mdogo afuate.
Naam.
Ili nitakapokuwa namwambia, atakaponiuliza kwa nini umechelewa, namwambia afande fulani alinituma. Kwa na yeye anajua yule ni bosi wake. Kwa hiyo ukali na yeye utapungua. Hapo ni akili. Mungu anataka wenye kazi, ila kazi zako na za kwake. Wewe ndio utapiga mahesabu, utaanza zipi, utamaliza zipi, ila zote anataka uzifanye.
Naam. Kweli.
Na kwenye kukata baadhi ya muda wa kazi zako kufanya za kwake, pale ndio kutoa gharama kwenye wewe. Yaani hapo ndipo gharama zinapoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Fungua Wafalme wa kwanza. Tuende kwa haraka kidogo tumalizie. Wafalme wa kwanza 19 alafu mstari wa 19. Ndio. Ukipata anza kusoma. Wafalme wa kwanza.
Nasoma Wafalme wa Kwanza 19 na mstari wa 19.
Ndio. Aha.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake.
Ndio. Ndio. Aha.
Narudia. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elisha akapita karibu naye.
Elia.
Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya.
Ndio.
Akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa nikuombe nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, enenda urudi, enenda urudi, Ni nini niliyokutendea?
Ndio.
Akarudi akaacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Amen. Huyu Elisha baada ya kukutana na Eliya anatakiwa kumfuata Eliya. Kilichofanyika ni kwamba akamwambia, naomba ruhusa niende nikambusu baba yangu kisha nitakufuata. Lakini alichokifanya sio kwenda kumbusu baba yake. Alichukua ng'ombe aliyokuwa nao akawachinja, na miti ile ile ya kuwafungia wale maksai inayokuwa ndio akaitumia kama kuni, akatokosa wale ng'ombe akawapa watu wakaa. Yote ni gharama anajaribu kutoa kwamba sasa ni kwamba hii ninaachana nayo, nimeamua kushikamana na wewe. Hii ramani iliyoko mbele ni bora kuliko hii. Huku nilikokuwa nalima hakuna maana, hata ng'ombe hawa ndio kwa nalimia, achana nao. Hawakuwa na faida sana, lakini cha maana kiko mbele. Ninaamua kuambatana na wewe. Lakini aliendelea kuwa mkulima huko mbele huko, alibaki na jina la mkulima. Hakubaki kuwa na jina la mkulima, alikwenda kwenye hatua nyingine sawa na gharama alizoamua kuzitoa, kwenda kukaa chini ya mtu, kumhudumia mtu wakati wote. Hizo zikawa ni sababu za yeye kusaidika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wazito, wazito kulipa gharama. Sisi tunakimbiliaga kusema ni kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Hata uhai wenyewe tuliopewa ni kweli ni kwa neema. Huu uhai tumepewa ni kweli ni kwa neema. Lakini Mtume Paulo anasema si neema tu bali ni neema pamoja nami. Si neema tu peke yake inafanya kazi. Uzima wa neema maana utakuwa na ukomo. Afya iliyokuja kwa neema itakuwa na ukomo, inahitaji gharama. Na ndio maana Paulo yeye mwenyewe mahali pengine anasema msipokee, ninawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwamba ni kweli umepewa bure, lakini usikae nacho hivyo hivyo, kuna wakati kitaisha. Ni sawa wakati mwingine na mtu akakupa debe la mahindi ukasaga. Ni kweli amekusaidia, lakini kama yale mahindi ukabakiza ndonyo moja, sado moja, ukaenda kupanda mengine ukasaga, hata ukiisha ule unga utakuwa unayatazamia yanayoota. Lakini swala kwamba utakuja kupewa tena, hilo sio la uhakika. Utakuja kwenda kuomba unakuta anakuambia sina. Lakini yale uliyopanda yataota, yatakuwa, utakula. Neema pamoja nami. Ni kweli nimepewa.